Babe, hapa ndo nyumbani kwetu.
Oh, pazuri sana.
Kweli?
Yeah.
Naishi mimi pamoja na ndugu zangu.
Turufu, turufu, turufu.
Leo mwanangu, na jambo jema zuri lenye furaha na faraja ndani ya nafsi yangu kwamba najivunia sasa nimezaa watoto wenye busara na hekima na wazuri, na nimelea kwenye maadili mema.
Basi baba, hilo jambo niambie tufurahi wote, maana usifurahi peke yako.
Sawa sawa, hilo ndio nilihitaji kuniuliza ili nipate kukujibu. Dada yako huko alikokwenda kapata mchumba, hivi ninavyokuambia kimeshatolewa posa.
Yaani baba, dada kaondoka, mimi sijui. Tayari kashapata mchumba na umesema dada alipo opa juu. Na hiyo barua imekuwaje?
Hapo mwanangu, nini unachokishangaa wewe? Jambo la kumshukuru Mungu na la heri, kwa sababu safari moja huanzisha nyingine.
Oh, no, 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 no.
Ah, na unayemuona yule ni kaka yangu. Kaka, huyu ni Baby.
Unaweza ziba ufa ukizani unajenga ukuta, kumbe wabomoka. Laiti ningejua huja yalishotokea, ungewasikiliza watu usingepotea.
Kutoka bwana Mtume kamuombea, kapata kazi, kapata na mchumba. Kuna tatizo gani hapa mwanangu unaona wewe?
Baba, mimi siwezi kukubali kile kitu. Mimi na dada hatujaishi hivyo kabisa. Dada yangu tulikuwa tunashirikiana kwa kila jambo. Haiwezekani leo ukafika huko aanze mimi kunigeuka. Inavyoonekana yani wewe baba unajua mchezo mzima. Na mimi sasa siwezi kukubali. Siku nikikutana naye anipe majibu ya maswali yangu. Mimi siwezi kukubali baba, siwezi.
Mimi niseme hapa hamna shaka mwanangu, kwa sababu mimi ndo mzazi wenu na wewe utakaa, hatimaye utafikia tu kwenye hili, mwishowe utapata mchumba uende milini kama alivyopata yeye. Ili sio jambo baya, ni faraja kwetu sisi, ni jambo la kheri, ni jambo la kumshukuru Mungu. Wewe ulioni hili eh? Tuseme alhamdulillah kwa kile kilichotokea.
Siwezi kufanya hivyo.
Mimi ndio nishakwambia hivyo, keshatolewa posa na itabaki kuwa hivyo.
Kwa baada ya kugundua kakaangu ni kilema ndio maana umeamua kimbia, sio?
Hapana. Nilimwona kaka yako. Moyo wangu ulijaa huzuni wa kutosha sana. Naomba nikuulize swali. Hivi yule ndo kakako ambaye inasemekana mwizi mwizi?
Hapana. Kakaangu mimi sio mwizi na hajawahi kuiba kwenye maisha yake. Hivi kwa hali ile unayoiona anawezaje kuiba? Lake tu alijui. Kutembea kwake kwa shida. Anawezaje kuwa mwizi? Kwa unataka kuniambia wewe na kakaangu mnafahamu?
Kuanzia leo sitajishughulisha na swala lolote linalokuhusu wewe.
Lakini dada, mbona mnafanya wote hao kwao? Wao wanatupenda.
Lakini kumbuka, huu ni urithi wao, sisi tumepewa kama hifadhi tu.
Hapo hapo kuhusiana na masuala ya urithi, sisi ndio tunayoyataka.
Familia sina kama naye, lakini nimeshawahi kukutana naye.
Ni sawa, mimi nimekusikia, lakini tu nikuondoe wasiwasi kuwa kakangu mimi hana shida. Kakangu ni mtu safi sana, anaamini kila kitu kinachotokea katika dunia Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo kapanga.
Sawa, ila unapoona kaka anaweza kanisamehe kweli?
Ndio, kakangu anaweza akakusamehe tu.
Nakuahidi kama atanisamehe kaka yako, basi nitakuwa naye kwa na nitafanya mipango haraka, nitakuoa, kisha utaishi na familia kidogo, yaani wewe na kaka yako.
Kweli.
Ndio.
Nishakupa mwili na roho, tena ushaubeba na moyo. Ona kwako nilivyo, ukiniacha nitaumbuka. Ukiwa mbali nami napata homa, kwenye mawazo yangu umo.
Kufanya haya yote kwa sababu ya nyumba urithi. Unaona babako alikozurura kote, una urithi wote katuachie? Kuna urithi wote katuachie? Alafu kile kibanda cha mamako ona rizika nacho. Wewe utarudi kwa mama Shunu, la sivyo kuwa upande wangu. Alafu inatakiwa ufate kile ambacho nakisema mimi. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri tu.
Oh, no, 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 no. Ooh. Haya, unaweza ziba ufa ukizani unajenga ukuta, kumbe wabomoka. Laiti ningejua huja yalishotokea, ungewasikiliza watu usingepotea. Nione huruma mwenzio, mwenzio, huruma mwenzio, nina binadamu mwenzio.
Marahaba, hujambo? Mhm. Hivi mimi nilikuwa nakutafuta, nilikuwa na swali moja tu nataka nikuulize. Ina maana baada ya kufa mama yenu mimi sina thamani tena?
Kwa nini mjomba unasema hivyo?
Naongea hivyo kwa sababu sikuoni nyumbani wewe wala dada yako. Tatizo nini?
Lakini mjomba, wewe hauna mke.
Sasa mimi mjomba wenu, swala la mke mimi nalifanyia kazi, ila kuja nyumbani nyinyi ni wajibu, sio lazima mimi niwe na mke. Ah, dada yako jambo.
Mjomba, kuhusu dada sina uhakika.
Kwa nini unasema hivyo?
Yupo nyumbani.
Yupo wapi?
Dada akatafutiwa kazi, hayupo nyumbani. Na sio kazi tu. Inasemekana dada sasa hivi ana mchumba, yani kaletewa posa nyumbani.
Unajua ndio maana nyinyi mnakuwa kimya sana kwa sababu mmelisi akili ya baba yenu kaa kimya. Yaani masuala haya sio mimi ya kunificha. Kwa nini nifiche mambo kama hayo? Sasa sikiliza nikwambie. Nenda kamwambie baba yako. Mimi ndiye mzazi mwenzake. Yaani nyinyi, mimi ndio mama yenu. Japokuwa mama yenu ameshafariki, lakini majukumu ya mama yenu ninayo mimi. Ilikuwa sio kufichwa jambo kama hili. Sasa nimeshakueleza kwamba mimi ndio mama yako niliyobaki. Baba yenu anapenda kukaa kimya. Sasa na nyinyi endeleeni kulisi akili ya baba yenu.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa.
Unaweza kwenda ulikokuwa unaelekea.
Oh, no, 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 no. Ooh. Haya, unaweza ziba ufa ukizani unajenga ukuta, kumbe wabomoka. Laiti ningejua huja yalishotokea, ungewasikiliza watu usingepotea. Nione huruma mwenzio.
Ah, shemeji, kula. Jisikia uko huru. Maana mimi nyinyi ni familia yangu. Na kwa kile ambacho nilichokuwa nimekiahidi kwamba tutaambatana bega kwa bega, lazima nikifanyie kazi. Na huu ni mwanzo tu, lakini tutazidi kuenjoy maisha kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo haitakiwi ujisikie vibaya labda kukumbuka chochote cha nyuma ambacho kitatokea. Kwa sasa atakuwa uangalie wapi tulipo na nini tunafanya. Au sio mama mtu eh?
Mimi nashukuru sana bwana shemeji.
Ndio.
Unajua bwana shemeji, wewe ni mtu pisi sana. Yaani mwili wako jinsi ulivyo, mtu akipishana naye anaweza akasema kama jambazi, ila roho yako iko safi sana. Mimi nashukuru leo nimejisikia na furaha sana katika moyo wangu.
Sawa sawa.
Dada, kula.
Nakula.
Bwana shemeji, kula bwana, mbona kinyonge?
Hamna shida, hamna shida.
Hivi shemeji, uamuzi uliochukua unaona uko sahihi kweli? Yaani kitendo cha kufariki dada yangu wala watoto ndio ionekane wewe majukumu yao yote unayo wewe, masuala yao yote yanakuhusu wewe peke yako. Kweli shemeji? Unajua nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mjomba wake. Umemtafutia kazi sawa, au kunishirikisha ni sawa, lakini hata swala la mchumba, amepata mchumba, unashindwa kuniambia kama amepata mchumba mpwa wangu eh? Hebu niambie, dada yangu amefariki, ina maana kwamba kama yeye amefariki, basi majukumu ya watoto unayo wewe baba na sisi wajomba. Inakuwaje wewe yanatokea masuala yake au nishirikishi? Tatizo nini?
Ni kweli, ni kweli shemeji yangu, wala hujakosea, uko sahihi kwa hilo unalozungumza, lakini hili jambo limetokea kama chafya tu mara moja, na mimi nikashindwa kujizuia kama mzazi. Ile ni baraka, ni kazi moja ya riziki kwangu, nikaona kwa nini nisimpeleke, nikampeleka kazini, na hata hili lilitokea huko huko.
Sasa nikaona kwa nini niache riziki? Yule mtoto wa kike keshafikia muda wake, nikaamua nilifanye hilo. Sasa nikajiandaa kuja kwako kukufahamisha. Umewahi tu shemeji, lakini nikitaka kuja huko huko ili nikufahamishe hili. Sasa kama ingekuwa wewe limetokea kwako wewe, ungefanyaje?
Hapana.
Haya ungeyafanya shemeji, ili mradi mtoto wetu awe sehemu salama, si kazi si jambo yote ya kheri. Yaani mimi ningekuwa ni mmalizaji kwako. Mimi na wewe wazazi watupu. Kwa nini iwe hivi? Kuna tatizo gani hapa?
Hapana, sio kweli. Wewe labda kuna kitu ndani ya panzia ambacho mimi unanificha. Lakini mimi nasemaje? Nitafuatilia.
Oh, no, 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 no. Ooh. Haya, unaweza ziba ufa ukizani unajenga ukuta, kumbe wabomoka. Laiti ningejua huja yalishotokea, ungewasikiliza watu usingepotea. Nione huruma mwenzio, mwenzio, huruma mwenzio, nina binadamu mwenzio.